Nayo, si ndio? Si ndivyo? Sisi tumekuwa kwa ndoa. Hata wale wasichana wetu walienda, walitoka wakaenda. Sasa tumebaki wale tuko kwa ndoa. Hata kama uko single, uko kwa ndoa, si ndio? Na uko na mashemeji. Wanakuwa wanaitwa mashemeji ama ni wakwe?
Na wako kuna wakwe na mashemeji.
Yote hiyo. Lakini tunaelewana. So, causes, sisi wote tuko pale ndani. Ni nini hii inaletanga shida? Unapata ni mkufurutana, kupigana, sijui nini. Ninaomba tuangalie hiyo kwanza. Na nyinyi ndio tutasema. Nyinyi ndio mnasema, mimi nimesimama, sisi tuseme. Kesho hatutalala. Mimi sijuangi kuja nianze ya ha ha. Tukiongea ninajua tunaelewana, si ndio? Na ninaanza kutoka huko nyuma. Hello. Wewe tumii kama tuko pamoja na mimi. Tuko pamoja? Haya. Nini inaleta vita kati ya mashemeji na wanandoa? Ah, hiyo siko sawa sasa. Mashemeji na wana aha.
Ndoa.
Naweza jaribu kusema kwamba ni unajua kuna wenye nimekuja hapa, unajua sasa si mimi hapa niko kwangu.
Mahali umekuja ni kwako.
Sasa ni kwangu. Ile nilikuja lakini saa hizi ni kwangu.
Ni kwako.
Alafu na wale hapa ni kwao. You get that, ni kwangu, ni mimi ni kusema.
Hiyo ni conflict already.
Na ni kwetu umekuja hapa.
Sasa hauna say.
Sasa ufai una sei hapa na wewe unasema hapa ni kwangu, mimi ndio
Wanataka kusema hauna say hapa ni kwetu. Na wewe unasema hapa ni kwangu.
Mimi ndiye kusema.
nitasema. Sasa unaona hapo kwanza hiyo mvutano.
Mvutano.
Asante. Aha.
Pia kenye inachangia unaweza kuwa kabla ufike kuna majukumu maybe my husband alikuwa ana play kwao. So baada nimefika akaanza kuplay hizo majukumu kwake sasa. So hiyo maybe hiyo msaada ikakatishwa ama ikapungua. So wakaona we ndio threat. Umekuja kukatisha kisima ya maji.
Wewe ndio umekata msaada. Asante. Aha. Tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri. Kwani ni hayo tu?
Ah, kuna ingine.
Ni huko tuko hapa sisi.
Ni vile ulisema unaanza nyuma.
Kama tuko pamoja hapa najua kwa njia hii hapa nyingine. Kuna hiyo vita umeai ng'ang'ana. Si ndio? Hata mimi nilipitia hapo. Na bado niko hapa sijatoka lakini, si ndio? Na bado ninaenda huko. Si nitakuwa hivi karibuni sasa nitakuwa na
Ingine sasa ingine.
aha. Maana hiyo chain haiishi. Nataka mwingine aongee, nitakupea nafasi. Ninaangalia kona ile. Tuko macho kama tulilala. Ni wale. Tuko? Tupe point.
Misunderstanding.
Misunderstanding. Kiaje? Elezea tu. Iko sawa, hiyo ni point. Tena smart. Ielezee kidogo.
Wewe umekuja na ya kwenu na wao wako na yao.
Mmekosa kuelewana.
Mmekosa kuelewana.
Asante. Mwingine?
Naomba kusema hivi. Labda mimi nimetoka familia ambaye iko chini, nikakuja kwao na wao wako nazo. Sasa ninapokuja kuown hizi, watanifuruga wakiniambia ulikuja umetoka familia ambaye haikuwa na chochote, sasa umekuja kuturingia. Furugu inaanza.
Asante. Aha. Madharau inaingia ndani, si ndio? Nataka kuangalia kwanza yule ashaongea. Tulitoka hapo Tuende hivi utaongea.
Another cause of conflict ni kwamba kuna yale ambayo ni majukumu ambayo mnagawiwa. Ukifika pale, labda umegawiwa jukumu ambalo kwale wewe mwenyewe hutaiweza kuifanya kulingana na jinsi, for example, umetoka kwenu, labda hamkuwa mnakamua ng'ombe. Mmefika hapa mko na duty za ng'ombe za kukamua. So in that kind of situation unapata ya kwamba imeleta hiyo wrangles. Wewe ulitoka kwenu kukamua ng'ombe aje?
Asante. Labda kuna yale hukuyazoea kwenyu, umeyapata wapi?
Ama
Na wanataka automatically ujue hiyo.
majukumu yako hayo sasa.
Lazima ufanye nini? Hawataki kujua unajuaje. Niliona mwingine mahali, lakini wamama wako na vituko kweli. Ndoa ilifungwa ya kanisa smart. Walipofika nyumbani, mama mkwe, msichana huyu kwao hakukuwa na ng'ombe ukweli, na hajui kufanya nini? Kukamua. Hata mimi vile niko hivi mama hivi sijui kufanya hiyo. Sijui. Na mimi ningeambiwa nikamue sijui ningefanya nini. So akaambiwa akamue akashindwa. Sasa maziwa lazima afanye nini? Akunywe. Saa ile wamekaa hivi anataka kuweka maziwa. Mama anaanza, "Hey, kukunywa ndio unajua." Hey, anamwambia. Gai, huyo akakuja kushuka. Yaani alisema mpaka wale wakunywangi maziwa. Ilimutoka na unaona ile inakutoka kwa roho. Akaiacha kabisa na kabisa. Mama huyu alikuwa anakuja anamwambia, mimi ninaenda kuona marafiki zangu. Huyu ni mama mkwe sasa. Unajua ameolewa, ameletwa, hawajapewa meko yao. So unasikia ile ya kupewa meko. Sasa wanapika kwa mama. Na niye mwanaume ndio first born. Kwa hivyo hao wengine wako. Anaambiwa ni yeye peke yake. Mimi ninaenda kufanya nini? Kutembea mahali anaenda. Nimeacha upike. Kwanza uende ulete mboga kwa shamba. Ukishaleta mboga, kuna kuni mahali siweko kwa nyumba, zilikuwa zimekatakatwa. Ukimaliza, mbuzi ziko mahali fulani. Ukimaliza utafanya. Alikuwa na katoto amezaa. Mtoto sitaki kujua unaacha wapi, mama alikuwa anafanya hivi. Sitaki kujua unaweka wapi huyo mtoto ufanye hiyo kazi yote. Gai. Sasa huyu mama ako human na yeye ni mshiriki wa kanisa. Ukweli siku moja nilisimama pulpit. Nikasema a. Sasa unajua tulikuwa tumeolewa karibu hivi na huyo msichana. Nikamwambia nyinyi sasa mnatufika huku. Nilisema hivyo. Kijana kabla hajaoa unamwambia umechelewa. Leta nani?
Mwanamke.
Akileta ameleta rival mwenzako. Mnaanza kufanya nini?
Kupishana.
Sasa tufanye nini? Ukweli nilisimama kwa pulpit kusomea wamama. Nikawaambia mumezidi nyinyi wamama. Na zaidi sana sana wamama ndio wanakuanga wabaya. Wacha kwanza tutaenda hapo. Wamama ndio wanakuanga. Unajua sister in law wanasoma kutoka kwa mama zao.
Wamama.
Maana mimi niliona mama mwingine fulani alikuwa anaambia wasichana wake, nisione mtu anaguza mke wa kijana wa nani. Nyinyi mtafanya nini?
Taenda.
Mtaenda kwenu. Ukiwaambia hivyo wataanza kujifuruga hapa.
Hawawezi.
Lakini na ukiwapatia ruhusa ya kufanya, tulikuwa kwa courses.
Wanafanya.
Hiyo ilikuja by the way. Aha. Kuna tulikuwa laini. Hey, kukosa nini?
Mtoto.
Kukosa mtoto. Inaleta vita. Ehe, tutaiangalia hiyo.
Hata gender ya mtoto. Hata gender.
Chenda. Hiyo nayo ni issue kubwa. Lingine ilitoweka, ulikuwa umeinua mkono na imesemwa.
Oh, nilitaka kushikanisha na ile kwamba inawezekana Kila wiki ndio hiyo ununue mboga, baada ya wiki siku mbili tatu ndio hiyo mko na ugali, mko na nini. So kidogo inaweza kuwa kwamba we hao wazazi wako kwani wananidharau kiasi gani? Inawezekana ikawa ndiyo chanzo. Alafu ya pili ni kwamba over interference ya wazazi katika familia za wale wanandoa au wazazi wakongwe, the parents in laws. Inawezekana wakaona, kijana wetu huyu ni mpole sana, huyu mwanamke alikuja hapa anamtatiza. So ikawa kwamba ukiwa na mambo yao madogo tu ambayo wanaweza kuyatatua, unakuta wale wakongwe wameingilia kati kumkemea haswa yule msichana ambaye ameoleka hapa kwamba we usidhani hapa ni kule kwenu ambapo ulikuwa unafanya nini, in the name of defending their son. So inakuwa kwamba tatizo linaingia, ama defending their daughter.
Asante. Aha. Nakupea.
Nilikuwa nasema ingine aje, ukifika kwako penye umeolewa, wanakutafutilia makosa. Kama ingine mwingine alifanyiwa hivi na mother-in-law. Saa ile anataka kupika ugali, maji imechemuka, ameweka unga ndio itokote. Anamtuma, kimbia uniletee kisu nikatie mboga. Anaweka maji baridi kwa ile ugali, ndio sasa apike ugali mbichi, aanze kusema ni nini umelete. Ajui kupika.
Chokozi.
Sio ni uchokozi na ni unyama. Eh.
Ni ninaweza sema unaweza olewa mahali tuseme kama hiyo boma ni wachawi na mimi sio mchawi, hatuwezi elewana na mother in law.
Kweli.
Hiyo sasa unaweza fukuzwa ama wakuroge ama wakuwekee vitu ndio utoroke uende.
Asante.
Katika jina la
Eh. Haya, sijui hiyo inaweza ingia hapa mnaita cultural backgrounds, traditions and values.
Mm. Mm.
Si kuna watu wanaamini kwa hiyo uchawi. Si ni tradition, sijui ni zile si ndio?
Mm. Mm.
Si hizo huwa zinaingia. Unapata unaona kwa hii traditions na cultures. Ndio maana sana sana hawa vijana wetu wangekuwa hapa ningewashauri hivi. Inashauriwa na si hiyo ni mashauri, sio rules, si ndio?
Tasema.
Tunashauriwa ama wanashauriwa. Ukicross culture, it is for your own risk. Na wale mmecross, mimi msinipige mawe. Eh? Sio mimi nasema. Wanasema wacha nisiende hapo. Lakini wacha niwapee hii story.
Sema tu utasaidia.
Wacha niseme hiyo. Wacha nikupatie hiyo story. It is dangerous kufanya nini? Ku close nini? Cultures. Lakini si dhambi. Mnanielewa lakini? Si dhambi. Lakini aha.
Inaweza ikawa na changamoto.
So mmoja walioana akaoa mkabila fulani, sitasema ni mkabila mgani, hiyo ni yangu, sawa? So walipooana walikuwa Mombasa. Nyumbani wakasema si sasa utuletee mgeni nyumbani atusalimie na hata tujuane, tufanye. Kijana akaenda siku moja kumuonyesha nyumbani, wakarudi. Kumbe baba ya kijana amemtamani mke wa nani?
Kijana.
Wa kijana. So akawa ana sijui alikuwa anajifanya, lakini akajifanya kuwa karibu na nani? Anampenda, si anakaonyesha ile upendo, si ndio? Ile upendo sasa, upendo ni ya watoto wake. Akiwa sasa huko Mombasa, naongea hii mambo ya na culture sasa. Akasema, akaambia kijana wake, wacha msichana hawa anakuja nyumbani, anakaa kaa na usimweke tauni sana, hakuwa na kibarua.
Tu Kiswahili na nini, hawezi jua mambo mengine ndio inafanya nini inafanywa. Kamruhusu akaenda nyumbani, akamwacha wapi? Pale. Alipofika huko, baba akamwambia, imagine na mama mkwe yuko, akamwambia, lakini mama mkwe hajui kuna kimila inafanywa, na hiyo kimila lazima ufanye nini? Uitimize. Na msichana yeye ukweli alikuwa innocent, si anaambiwa na ni mtu mzima na ni wa heshima, anamwambia nifanye nini? Ni kimila. Kimila unajua anamtaka walale na yeye na ilitimia. Msichana na innocence yake yote akachukua simu akapigia bwana yake, unajua darling, ye kimila nimefanya nini?
Umetimiza.
Nimekamilisha kimila. Yeye si aliambiwa ni kimila na ajui.
Na hujui.
Unaona vita ziliingia hapo. Huyo kijana alimwachia baba yake mke hadi wa leo alimwachia. Anamuuliza kimila gani hiyo? Sasa sijui naye ni mpumbavu ama ni ujinga, hakuenda kuuliza kijana kuna kimila. Lakini sasa tuache hayo, maana angeuliza before aingie kwa nini?
Aulize kama
Kimila.
Kwa ndoa. Maana hayo ndio watu wanafaa kujifunza, ajue culture zake, wasiongee, asielewe, si ndio? Ndio maana tunasema it is different kufanya nini? Una close, unavuka kwa your own what?
Risk.
Risk. So hiyo ni jambo moja kubwa ambayo inaleta conflict katika ndoa. Si hiyo ndoa iliisha. Hiyo iliposababisha ikaisha kabisa, hiyo iliisha kabisa sababu ya culture na hizo tradition na nini na values. Wengine wana value hii na wewe huku amvalue this one, inaleta shida. Ingine ni yenye ambayo hamkusema kwa zile ambayo mlisema. Ile don't control over couples tulisema by family members, si ndio? Hatukusema financial disagreement. Tulisema hizo? Financial disagreements or expectations from in-laws. Yaani wanatarajia mambo makubwa kutoka kwenyu. Ama kuna dada fulani alisema hapo inaoana na hii.
Kabisa.
Akasema unakuja wanaona ni wewe unafanya nini? Ulikata ile wangefanya nini?
Wangepewa.
Wangepewa. Ama wazazi kama ni wa msichana ameolewa, wanataka wakamue kutoka huko. Yaani wanataka kila mwezi wanakupigia simu. Hey, ulienda na nini nini tunataka. Na hao wa vijana nao wanataka kijana wao afanye nini? Awapatie. Expectations zinakuwa juu na labda hawajui nyinyi mko na mahitaji ya nani.
yeah.
Na huwa tuna advise watu wenye wameoana hivi. Msipatiane kama nyinyi hamjajitosheleza. Unless ni vitu kama ile emergency, magonjwa na nini. Lakini kama ni luxury tunataka kufurahisha wazazi na nyinyi mnalala njaa, hiyo mnaona itawa ina meaning. Sasa sijui hata hiyo sijaiweka vizuri. Hiyo si we advise them, kama hamjajitosheleza mahitaji yenu ile ya the needs, basic needs, msipatiane kufurahisha nini wazazi. Maana wengine wanajinyima hata wanalala njaa ati ndio wapatie nani? Wazazi. Hii inaleta shida katika ndoa. Na hata wanandoa peke yao wanaanza kufanya nini? Kupigana. Na hapa saa zingine unapata mmoja anafichia wao wazazi wake, na mwingine anafichia wanani? Wa kwake. Hiyo inaleta shida kubwa. Maana hapa wanandoa hawa wanafaa kuelewana. Kama ni kusaidia, tunasaidia tukiwa nini?
Wawili.
Tukiwa sisi wote kama tumeelewana. Kama ni wazazi tunawasaidia wote equally. Maana kuna wazazi ambao wako lesa kuliko wengine. Kuna wale, lakini sana sana wasichana wanaonanga wa kwao ni wa muhimu kuliko wanani. Na wanaume nao wanakuanga wapumbavu.
Mwanaume ndiye anapeana kwao sana.
Ha? Sisi. Wewe uko dunia gani?
Nani anapeana kwani?
Ni wasichana.
Sisi. Yaani unaona ni kwenyu, ni kwenyu, ni kwenyu. Hata kwa kina mwanaume ni wachache wale ambao wanafanya nini? Wanaweza fanya hivyo. Lakini wengi wao ndio wanafurutwa kutoka kwao, wanapelekwa wapi?
Kwa kina mama.
Kwa kina mama. Hii inaletanga shida kubwa. Tuliona hiyo. Halafu jambo lingine ndio tuende ile yenye ilikuwa yetu. Tulisema gender roles. Gender roles. Sometimes in laws wana impose gender roles that may clash with the couple's beliefs or desires, leading to tension and conflict within the marriage. Yani labda wakiona kijana wao anasaidia mke wake kupika, hey, umempatia nini? Umemkalia. Hiyo wanaume hawafanyi nini?
Hapana hiyo.
Hawapiki. Si kuna watu huwa wana believe hivyo. Hiyo ni yako, wewe ndio unafanya. Yaani hawataki kuona mwanamume wako karibu na nini? Na jikoni. Hata wengine huwa wanafanya kisirisiri. Ndio wale masemeji ambao ni wazazi wao wasilaumu nani? Wasilaumu mke. So hii inaleta shida. Wacha hawa waamue peke yao kama wanasaidiana. Kwani kusaidiana ni kubaya? Gender roles imewekwa ni lazima mtu afanye? Imeandikwa mahali? Haijaandikwa. Na siku hizi hakuna kazi ni ya mwanaume na nini? Na mwanamke. Kazi zote kila mmoja anaweza fanya nini?
Anafanya.
Anaweza fanya. Lakini nayo hiyo ni uamuzi wa nini? Wa wanandoa. Wao ndio wanafanya nini? Wana decide vile wanafanya. Kuna jambo nani alisema juu na kukosa watoto. Kukosa watoto hii imekuwa changamoto kubwa sana katika familia nyingi. Na wazazi sana sana ndio wanaingilia sana. Na nani anaingiliwa mnafikiria?
Msichana.
Daughter-in-law.
Daughter in law sasa wakati wote ndiye anakuanga na makosa. Maana kijana hajawahi kuwa na nini?
Makosa.
Hajaikuwa na makosa.
Hey, yeye ni nani azai watoto?
Msichana.
Lakini in the real sense
Ni wanaume wanazaa.
hatujui hapo, lakini hii inaleta shida, maana yule ambaye anabeba mimba ndiye anaangaliwanga, si ndio? Hawajui kama kuna mambo mengine yanafanyika kutoka huko ndio mimba ifanye nini?
Ikue.
Ikue. Wazazi wanaleta shida, wanaleta shida, wanaleta shida. Na ile ndugu yetu alisema ya watoto chenda moja, na sana sana wasichana Kiafrika. Waafrika sana ndio wanakuanga na shida. Wacha uzae wasichana.
Tamu.
Nani anazaa wasichana?
Kijana.
Ni mwanaume lakini sasa
Eh? Mwanamke ndiye anazaa nini? Wewe kazi yako, wacha niwaambie, kuna mmoja na hiyo kitu iliniumiza sana. Alizaa wasichana mpaka 9. Anawekewa azae nini?
kijana.
Si ni mapenzi yake azae mpaka 9. Wanawekewa pressure azae nini?
Kijana.
Wacha niwaambie, alipoenda yule kuzaa wa 9, mwanaume alienda akapata amezaa nini? Msichana. Akamwacha hospitali. Alipomwacha hospitali, mama akashughulika vile alifanya na marafiki wakamtoa wapi?
Kijana.
Alipofika nyumbani, huyu alileta kipini, hii safety pin, akatoboa mama macho mawili. Watu wanaenda mpaka hiyo extent, macho mawili. Hizo ni vitu zinafanyika, sio stories mnasikia. Unaendelea kuona nini na uniletei jameni. Lakini sasa wale ambao tumesoma science kidogo, mimi sikuenda hiyo class. Nani anafaa kuleta kijana?
Mwanaume.
Eh?
Mwanaume.
Lakini hata wale wamesoma hivi.
Hiyo ni science. Mtoto nani anatoa?
Mume.
Eh?
Mume.
Nani Si ndio? Sasa Mungu ndiye anapeana watoto. Hivyo ndio watu wanafaa kufanya nini?
Kujua.
Kuelewa. Akiamua anakupatia, si anafanya nini?
Anakupea.
Atakupea.
Sijui kama watu wataelewa siku gani mambo kama nayo. Wacha tuachie hizo hapo, si ndio? Tuangalie yale ambayo tulikuwa tumeambiwa. Sasa effective tips to deal with in-laws. Niliandika tu kulingana na vile ilikuwa imekuja, sawa? Kudeal with in-laws, lakini haifai kuwa kudeal. Hiyo sio mzuri sana.
Relate.
Relationship.
Naomba tusome kitabu, wacha tusome kidogo. Biblia ni vizuri kusoma, si ndio? Kitabu cha Marko 10:6 mpaka 9. Nasema nini? Marko 10:6 to 9.
Nasema Biblia inasema,
Inasema aje?
lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Aha. Nani ataacha? Hebu kwanza nani ataacha?
Wote wawili.
Wote wawili.
Hebu soma vizuri nisikie.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye.
Mtu ni nani?
Hii hapa inasema for this reason a man will leave his father.
Aha. Unajua ukisikia mtu ujue mtu ni nani?
Ni mwanaume.
Oh,
Hey, mtu ni mwanaume.
nimekumbuka ile ingine ulitusomea inasema mwenye amepata kitu chema.
Hey, mtu. Mtu ni mwanaume.
Mwingine ni kitu.
Mtu ni mwanaume.
Mwingine ni kitu.
So mwenye anafaa kuacha ni nani? Elda, huyo mwingine ni nini?
Ni Biblia, ni Biblia sio mimi.
Tusiende hapo. Nani anafaa kuacha?
Mwanaume.
Mwanaume.
Aro?
Ni mume
Yes.
Tuko hapo? Ni nani anafaa kuacha?
we, ni mume
Mwanaume.
Mwanaume ndiye anafaa kuacha nani?
Wazazi.
Point number 1, set boundaries.
Boundaries.
Set boundaries. So mwanaume ndiye anafaa kuset boundaries. Ahame, lakini sana sana ni nani anahama?
Mwanamke.
Sijui ni ile notion watu wanafikiria tunabeba virago kutoka kwetu tunaenda ati ndio tumehama. Na Biblia ilikuwa inajua vizuri sana mwanaume ako kwa wazazi wake. So mwenye anafaa kuhama ni nani?
Ni yeye mwanaume.
Na wao ndio they don't set the boundaries. Akikuleta wengi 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 huwa wanasema ameletea mama yake nini?
Mfanyikazi.
Msaidie.
Nilisikia mwingine alikuwa anaambia mke wake hivyo, fanya vile mama anasema.
Anasema.
Jameni, mimi ni mke wake ama ni wako? Ni mke wa mama yako? Ukweli. Set boundaries. Wazazi wapewe heshima yao kama nani?
kama wazazi.
Mukae set the boundaries. Mwanaume hama. Vile mimi nimefanya nini?
Nimehama.
Wazazi wakae huko, kazi yao ni kutushauri. Na hao wengine, na hao wa kwetu wakae wapi?
Wako.
Na ushauri si lazima uchukue the advice ambayo umepatiwa, si ndio? Unachagua ile, unachukua ingine, unafanya nini?
Unaacha.
Hey. So kazi yao wao ni kushauri. Kama hawatawashauri achana na nani? Na wao. Set the boundaries. Number 2. Maintain respect. Najua hiyo na hii ni kama zinaoana. Maana ukiseti boundaries, mnakaa hapa muheshimu nini?
Heshimiana.
Muheshimiane, mpatie wazazi wao. Hata Exodus 20 verse 12 sio tunajua. Si? Tunaambiwa tuheshimu nini?
Wazazi.
Wazazi. Hiyo it is mandatory. Lakini wakati mwingi haifanyiki hivyo. Ndio maana conflict zinafanya nini?
Inaingia.
Zinaingia. We don't respect. Na wazazi hata wawe wabaya namna gani, wacha wapewe heshima ya nani?
Yao.
Heshima yao. Mimi ile kitu nilijifunza, mama mkwe hata niambie nini, siwezi the mother in Lakini siku hizi unapata the daughter in law, mother in law wamesimamiana. Hiyo ni Kiswahili. Wamesimamiana.
Eh.
Direct translation ya mama. Eh? Yaani huyu amesimama na mwingine huku wanarushiana nini? Hey, kwani mimi si mwanamke kama wewe? Eh? Mimi ni mwanamke kama nani?
Kama
Ameshika hivi.
vile ulikuja.
Eh? Sasa anashindwa jameni, ameolewa. Huyu mama amekuwa, hata kama yeye ni mbaya kiasi gani, si amekuzalia mwanaume?
Mm.
Ndio huyu amekuleta hapa. Si basi hata hiyo peke yake ifanye ufanye nini? Umheshimu hata kama ni kidogo. Na wakati nilikuwa nasoma kidogo hapa, walikuwa wanasema wanaume they are not affected sana na in-laws vile wanawake wanakuwa nini? Affected. Walikuwa wanasema ile tu percentage kidogo ambayo ni 20% ndio inakuanga affected na nini? Na in-laws. Lakini hawa wengine, hii gender ingine hii, the ladies, in-laws sio wasichana, sio wakwe, sio, yaani wao ndio wanakuanga affected kila wakati. Unaona kama hii boundaries, unapata ameolewa, amekuja hapa, the brothers labda walikuwa wanashare nini?
Shati na viatu hapo.
Ehe. Unapata ndio hao wanakuacha uko nje kwa nyumba yako ile ulisema kwako. Wamekuacha hapo, hiyo ameingia kwa nyumba yako. Unashindwa anaenda kufanya nini? Anaenda anachukua, unampata unafanya nini? Si hata ungeniambie nikutafutie. Hapa ni kwa brother yangu. Nachukua nguo, anafanya nini? Naingiza mwili,
Ile umepiga pasi
hey, anatoka. Sasa unashindwa ufanye nini jameni? Eh? Kuna kesi tulikuwa nayo mahali. Watoto walikuwa wamezaliwa kwa wawili, a boy and a girl. Mama yao akaaga, lakini wamekuwa wakubwa, wakaachwa na baba yao. So wamegrow, wamekuwa, wamemature wakiwa na baba yao, na walikuwa na that closeness. Kijana amesoma, amemaliza university, akaoa msichana. Alipomuoa msichana sasa mwenye wamekutana hapo university, wakakaa, wamezaa mtoto. Sasa msichana alipokuja hata graduation, sasa ni msichana anatuelezea, maana ilileta shida sana. Anaona vile wana relate the brother and the sister, akasema hapa hii hata kama ni hiyo na sasa coincidence huyu naye ambaye huyu msichana naye kwao wamezaliwa wawili, msichana na nani, nao ni wakubwa. Sasa akiangalia hawa vile wanakaa,
ni tofauti na ya kwao.
hata kusalimiana, hata vile wanakaa, akashindwa gai. Sasa kazini yake, kazini ya kijana, si msichana alikuwa anaenda hapo mahali the boy alikuwa anaishi, yule ambaye sasa ni mume wake sasa hivi. Akienda akajaribu kuuliza huyo kazini ya kijana, na hawa naona behavior zao wanakaaje? Akacheka akamwambia hawa hautawaelewa, lakini mi naonanga msichana akikuja hapa, hata wakikuja na the cousin sister, sasa sister, cousin sister anatafutiwa nyumba, lakini msichana na the sister wanalala na brother yake hapa kwa hii nyumba. Na mbona huyo mwingine anaenda? Hiyo sasa sielewi. Wanasema they are very close. Sasa siku moja wakatoka nyumba, Nairobi, wakaenda ushago nyumbani, ilikuwa December. Walipoenda sasa ikakuwa wasi. Msichana wanaingia kwa kitanda, literally kuingia, wanajifunika blanketi, wako na laptop na mke yuko mke, sasa huyu msichana mwenye ameolewa, ati they are watching movie, wamejifunika blanketi kwa kitanda ya nani?
Ala.
Ah, kwako pale ulisema ni kwako sasa. Ati they are, wana watch movie na wako ndani ya blanketi. Sasa msichana huyu akijaribu kuuliza inakuwa ni vita.
Mhm.
Ulikuja hapo Yangu tuko hivi, tuko unataka kututenganisha sisi.
Wote. Hivi.
Tulikuwa sasa, ikaleta shida, akaanza kuwa tortured vile vitu yenye anaona. Akaenda kwa baba mkwe, si niliwaambia alikuwa amebaki na baba. Sikia vile baba alimwambia, watoto wangu nimewalea hivyo, utaenda wapi? Utafanya nini?
Hapo ni kwenda umwache. Na usiku ikiingia.
Sasa msichana alikuwa anatuambia ukweli. Alikuwa na pasta wangu. Anasema pasta, mimi huyu ndugu yangu huyu, sisi tuko wawili, lakini si hata kwa kitanda, kwa room moja hatujawahi lala.
Usiku ikiingia msichana
Hata anatupa example, ni siku moja wageni walikuja na wageni walikuwa wengi, mimi nikalala chini, wakalala na the cousins kwa kitanda, maana room zingine zilikuwa zimefanya nini? Ni siku moja. Akasema sasa hii inakuanga aje hiyo? Utamjibu nini jamani?
Yenyewe ni ngumu.
Setting the boundaries. Kama umeamua kuoa, lazima ukubali kuacha, hata kama ulikuwa unawapenda namna gani. Lakini hawa ni kama walikuwa na zaidi ya hiyo upendo ya ndugu na nani. Na baba naye, sijui baba yao ni kipofu. Kuna vitu zingine unajua hufai kufanya nini? Kuambiwa.
wasu.
Sasa na msichana huyu alikuwa anauliza, mbona msichana huyu asiolewe? Maana ni mtu mkubwa, anafanya nini nyumbani? Anasema akipata brother yake, alikuwa anaelezea brother yake akiwa anamsatisfy kwa mambo yote. So hataki kufanya nini? Ilikuwa vita mpaka saa hii sasa msichana ako kwao. Wanaishi kwa wazazi wake hapo Nairobi.
Yule mwenye aliolewa huko ndio.
Hey, si aliacha sasa angefanya nini? Imekaa vita, wanapigana. Sasa wewe utangoja waoshi mufi mpaka saa ngapi kwa kitanda? Umekaa unangoja wamalize ndio uende kulala. Hapo ni kwako. Eh?
Hiyo ni true story.
Kwani ati ni true story ama ninakuambia kitu ambayo sasa si nimekuambia msichana sasa ako kwao.
Inawezekana.
We?
Eh? Na ninamjua. Ukitaka nikupeleke huko nitakupeleka, lakini utaulizwa umeenda kufanya nini huko. Eh?
Sio chaka.
Practice empathy. Try to understand where your in-laws are coming from and consider their perspective. Hiyo inamaanisha nini? Wale walienda kwa dirisha kidogo, hiyo inamaanisha nini? Mlisikia vile nilisoma? Practice
Empathy. And try to understand.
mahali your in-laws wamefanya nini? Wametoka. Imemaanisha nini? Kulingana na wewe umeielewa aje? Naona watu wamechoka.
Culture, labda ni culture.
Kwamba kunahitajika na sehemu ya huruma kiasi, haswa ukizingatia hawa ambao ndio your in-laws wamelelewa lelewa katika misingi gani. Kuna uwezekano kuna changamoto walipitia na zikawadhuru kwa namna fulani. Sasa wewe ambaye umeingia katika ile jamii, ni muhimu sana you take your time to understand ni namna gani utadeal na wao ili msiende kugongana. Kuna uwezekano mambo wanayoyafanya yanakuudhi, they don't intend to hurt you. So kidogo wahurumie, waelewe.
Asante. Unajua vile ndugu yetu amesema watu wametoka mbali, si ndio? Watu wametoka mbali na umbali wa kila mtu haufanani, si ndio? Kuna wengine labda wamekuwa na changamoto nyingi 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 wamekuwa nazo. Kuna wengine labda kama ni mtoto huyu wao wamemsomesha na Ugumu wa hali ya juu.
Kuuza shamba.
Na wako na wakikusomesha wakimaliza, they are expecting huyu mtoto wao awatoe nini?
Expectation.
Umaskini. Sasa mimi nimeingia hapo, kijana akijaribu kusema, "Hey, kumbuka sisi ni familia. Eh? Unaniambia nini juu ya wazazi?" Unaona? Akijaribu haki, jameni, hawa wazazi wanahitaji hata ni kanyumba ambacho kanafanya nini? Kanaonekana. Na saa zingine tunaenda katika familia zetu, na wacha niwaambie, hata kama nilisema set boundaries, wazazi ni wazazi, liwe liwalo, wanaremain kuwa nini? Wazazi. Wahudumiwe kama nini? Hautaniambia wewe unakunywa mkate na chai kila asubuhi, wale wanaamka hawana hata kitu ya kula kila siku, na unasema sasa ati uko sawa. Kumbuka before tumjue Mungu, Baba Mungu wa mbinguni ambaye hatujawahi muona. Au umewahi muona wewe? Umeona Mungu wewe? Wazazi hawa ndio Mungu wa nani?
Kwanza.
Wa kwanza. So wapewe heshima yao kama wazazi na wahudumiwe kama nani? Kama wazazi. Hata kama tumesema set boundaries. Boundaries zina mipaka yao. Mnaona zile limits tulikuwa tunasoma kwa Bible? Kwa lesson ya asubuhi. Limits ziko na limit ya nani? Inakuja inafika hapa. Hapa isipite. Kama ni hao wazazi wahudumie pale ambapo wanahitajika kufanya nini? Kuhudumiwa. Na kama wazazi wako nazo na wanaweza kujikimu, inasema ni kujikimu Kiswahili. Hao hawana shida, si ndio? Lakini shida ikitokea kama ni magonjwa nini, pale ambapo kama watoto mnahitajika kufanya nini? Kusimama na wao, hiyo ingililia. Kuna wale unajua wanaombaomba bila sababu. Hao waambiwe mipaka iko hapa. Sisi ni familia, tuko na mahitaji, nataka kufanya, kufanya na kufanya. Lakini yale mengine wafanyiwe kama wazazi wetu. Lingine nasema communicate openly. Communicate openly. Encourage open and honest communication with your in-laws. Address issues directly and respectfully, rather than letting resentment to build up over time. Mawasiliano ile tulikuwa tulisoma wakati ule imekuja hapa. Wakati ambao uko na in-laws au masemeji hao, ni vizuri kuwasiliana. Kuwasiliana mambo na issues hizo. Kama ni mambo yale ambayo tuliona inaleta shida, kaeni chini na wao open, si ile unaenda unaongea behind their back. Wasiliana na wao, wajue, waelewe stand yako ni nini, ni gani. Kama ni hiyo sasa ya hujui kufanya hili, mwambie mimi sikulelewa hiyo, lakini niko willing kujua, ukitaka kufanya kunifunza. Unaona? Issues sio communicated. Watu wafanye nini? Waelewe. Si ndio? Ukweli mimi kwetu sikuwa nafanya hii. Unaona? Sikuwa nafanya hii. Kwetu sikuwa nimezoea hii. Wakikuelewa hivyo itakuwa ni rahisi. Na wewe waelewe. Unajua ni two sided. Wakuelewe na wewe ufanye nini? Uwaelewe. Mambo yatakuwa sawa. Na hiyo itasaidia badala ya kuacha resentment iendelee ku build up. Focus on common ground. Look for common interests or values that you share with your in-laws and use this as a basis for building a positive relationship. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Kuna mambo mnaona mnaweza the common what? Yale mambo ambayo ni common, wewe Negativity, enda kwa vile vitu ambao unaona wanapenda kufanya.
Yes.
Unaona? Kama mama labda wale ambao wanapikanga mukimo. Unajua mukimo? Kama mama anapenda kupika mukimo, siku ile anataka kupika mukimo, enda anza kupika na nani? Na kama wewe unaelewa, pika na yeye. Kama kuna, mama ako interested na mambo na chapati, wewe jipeleke, usingoje akuite. Mwambie mama, leo nimekuja kupikia nini?
Oh.
Ama pika chapati mpelekee. Mtakuwa marafiki. Unaona? Na mambo yakifanywa ile openly tumesema juu, nimekuja kugundua sana sana, na nimesikia kutoka wale ambao nimeinteract na wao sana. Unaona msichana akienda kwa kina kijana pale ameolewa, wakwe hapa ameolewa, the mother in law sana sana anangojea aone vile anaenda kwao. Unaona? Atabeba nini? Atafanya nini? Na hapa alileta nini? Alileta nini? Sasa be open. Mimi nilizoea kufanya hivi na nilifanya nikafaulu hadi wa leo. Na huwezi nitenganisha mimi na my mother in law. Ukienda kumwambia ubaya wangu, hey, hata unaona nikienda huko ninanunua nguo Nairobi ya mamangu na mama yake, na mama yake. Zinafanana hivi nguo. Nampelekea mafuta, nanunua kama ni lita 5, ni lita 5. So siku naenda kwetu ananiuliza, unaenda kusalimia kolera? Anajua wakati wote nikileta kama ni duvet, nampea duvet, apatie huyu duvet. Kama ni blanketi zinafanana. Nikitoka hakuna siku mume wangu atatoa pesa apatie mama yake. Pesa zote zinapitia kwa nani?
Kwako.
Kwangu ndio nimpatie. Sasa mama yangu the mother in law, yaani kila kitu anataka mume wangu pastor amfanyie, atanikujia mimi. Ananiambia, enda umwambie ninataka. Ninataka. Maana najua mimi tuko close na nani kuliko nani.
Akisema kuliko yeye.
Si nilimuwin. Lakini ningeanza vita na yeye.
Ningepigwa.
Anajua mimi ninanunua vitu zote na ninaleta hapa na sigawa, hii ni yako, hii ni ya mamangu, hii akiona hivyo. Na anajua hizo vitu ndio nafanya nini? Ninapeleka. Ile tulisema openness na communication.
Communication.
Sasa na hizo interest, ile kitu anapenda sana kufanya, fanya pamoja na yeye. Hiyo ina win heart sana ya kama sasa hawa wakongwe sana sana. Inapata imekuwa rahisi sana, mnakaa na wao bila nini? Bila shida. Shida nyingine ni sisi tunajiletea ukweli. Lakini kuna wao wajanja. Kuna wengine wajanja. Niliona mwingine kilipu fulani, sijui kuna nani nilikuwa ninaambia. Walienda kusalimiana kwao kwa kina kijana, wakapatia mama pesa. Sasa ile wanataka kuondoka. Sana sana wakati tunaenda ndio tunapatiana kitu, si ndio? Sasa ile tunatoka wale tunakaa vile mnataka kukaa hapa Narok, sasa umeenda unataka kurudi Narok, si ndio?
Tunakuwa last words. Last words.
Ndio napatia mama kitu sasa kwa heri, nampatia kabahasha. Wakampatia kaeka kwa mfuko. Anatoka anakuja anawasindikiza nje, wapande kwa gari. Akiingia kwa gari sasa, before aingie kwa gari, msichana ana hug mama mkwe kwa heri. Mama anatoa ile bahasha, anaingiza kwa kibeti ya nani?
Ya msichana.
Ya msichana. Na msichana akasikia kuna kitu inatendeka hapa. Kuweka jicho hivi, unajua wakati una haki mtu unaweza fanya hivi, si ndio? Akaona ile pesa imeingizwa kwa nini? Naye akatoa, akarudisha kwa mfuko, mama yeye hakusikia. So amewaacha hapa, ameenda. Ndiye anaanza anakimbia, anagonga gari before itoke. Kijana wangu, ile pesa ulinipatia iko wapi? Akasema si nilikupatia pesa. Hapana, pesa ndio kwa mfuko hakugusa mfuko, unajua najua mahali ameziweka. So katoka kwa gari, akaanza kumuulizana, mama, si tulimalizana na wewe nikakupatia. Ati hapana, pesa zimeenda wapi na tulikuwa sisi peke yetu? Akasema huyu mwanamke nilikwambia sio mzuri. Hebu tuangalie kwa kibeti yake, labda yeye amefanya nini? Amechukua.
Ako sure ameweka wapi? Kwa handbag. So huyu akaanza kumuuliza, mama, mimi sijaguza pesa. Si tulikupatia pesa tukiwa wote. Nini umekuja kuchukua saa ngapi? Pesa wewe, hebu leta. Akamnyang'anya kibeti. Leta hiyo kibeti yako niangalie ndani. Akaanza kuchokoa, akamwaga vitu chini. Hakuona pesa. Unajua akasahau anajiongelesha. Si pesa ilikuwa hapa ilienda wapi? Si amesahau. Akasema, pesa gani? Na huyu anamuuliza, si uangalie kwa mfuko wako, labda ziko kwa nani? Ati hapana, ndiye anagusa. Hapana, pesa nilikuwa ni akagusa akapata ziko wapi? Aliaibika nakwambia. Unaona ile Susan alisema ati walikuwa wanaongeza maji kwa uchokozi ile. Hiyo ni uchokozi ya hali ya juu. Sasa alikuwa anataka kuleta vita kati ya mke na kijana wake ambayo haikuwa vita ya maana. Wale ambao tuko hapa makolera, tusiwe kama haya. Unajua tena wale ambao tuko kanisani sisi ndio wajeuri sana. Lakini Mungu atusaidie tutoke hapo. Mungu atusaidie tufanye nini?
Toke hapo.
Hey, kama umeletewa mtoto ambao ni mke wa kijana wako, wacha umheshimu kama mtoto wa nani na mchukue kama yule wako. Kumbuka na wako ameolewa mahali kwingine. Hiyo ndio tunasahau. Na kile unafanyia huyu wako atafanya nini? Wako anafanyiwa zaidi. Choose your battles. Hiyo ingine. Choose your battles. Ni battles ama ni battles? Si choose. Choose your battles. Not every disagreement is worth confronting. Consider whether it is necessary to address every issue or if you can let some things slide to maintain harmony. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Choose your battle. Si mambo yote unaanza kung'ang'ana ati amenifanyia, wamenifanyia, wamefanya. Zingine kama si za maana achana na nini? Achana nazo. Kuna vitu zingine wataongea leo, waongee, wakilala, wakiamka asubuhi, hayo yamefanya nini? Na hayata ku affect. Lakini kila kitu ukibeba ati wamenisema, ati wamefanya, ati sitakiwe hapa, sijui nini, zingine assume. Na kile kitu nilikuja kulearn kupigana na sijui niseme nini, sio na in-laws. Mambo mengine mengi ukizoea kuignore, vitu zingine ukizoea kuignore, that is the best thing ya kusolve problem nyingi. Kuna vitu zingine unaona hii una ignore. Kwa mfano, kuna vitu mama mkwe anaweza kuja kuseme aseme aseme, unamuignore, unaona hii ni kawaida, acha tu aseme anaisha. Ukimuignore leo, kesho, kesho kutwa atakuja, ataacha, ataachana na wao. So si vita zote utaanza kupigana. Chagua ile utafanya nini? Utapigana. Zingine ignore na maisha yafanye nini? Yaendelee. Hiyo itasaidia kukaa vizuri na the in-laws. Practice self care. Practice self care. Walikuwa wanasema hivi, make sure to take care of yourself by practicing self care activities. Kwa mfano self care activity ni gani? Saa zingine in-laws hao wanaweza kusumbua hata ukose appetite ya kula. Unaona? Stress inakuingia, usikii kula, mtu anaanza kukonda na unakondea watu wenye wanakula zaidi wengine. Wao wanashiba, wewe unalala njaa. Watu wanatwanga ugali, wewe umefanya nini? Umelala njaa hapa. Ati nini wao ndio wanakusumbua. Vitu zingine jitunze wewe mwenyewe. Usianze kujisumbua ati mama mkwe amesema, ati amefanya. Kwa nini ufanye hivyo? Sasa vitu vingine vile tulisema ignore. Hey, aongee aongee, ingia ndani, tandika ugali, kula, mambo imefanya nini? Iishe. Na wengine anafanya hivi, mama mkwe ndiye amegombana, Baada anakaa chini anambia hiyo ugali nitakula. Anasema yeye umekuja hapa kukula, kazi yako ni kukula, nipatie tu nikule. Kwani akiongea na kuaffect nini? Atafunga hii ugali isiteremke chini. Inateremka tu kawaida. Hata wanakuja kushangaa na huyu mwanamke mwenye aliletwa hapa sasa ni ako aje? Hata ninaongea anaendelea kukula. Ninaongea anaendelea kufanya. Unajua ataachana na wewe. So take care of yourself. Hiyo itasaidia kudeal na nani? In-laws wako. Wanajua uko sawa. Mambo hiyo unasema it doesn't affect you. Maana ukianza kukonda wataanza kusema huyu tena ameshikwa na ukimwi. Si umeleta shida ingine tena? Hey, wao ndio wamekusumbua tena watasema ukimwi imefanya nini? Hey, huyu ni mgonjwa wa ukimwi, alituletea mtu ni mgonjwa. Ama stress ikikushika wanasema walileta mtu mwenye
Akili punguani.
akili imefanya nini?
Ila
Hey. So take care of yourself. Seek support. Seek support. Wanasema don't hesitate to seek support from friends, therapists, family members na wengine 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 wale ambao unaona wanaweza fanya nini?
Kusaidia.
Kusaidia. Kuna mambo mengine inaenda zaidi, unahitaji msaada. Maana kuna watu wanaolewa ukweli, mume wake akijaribu kumwambia ninafanyiwa, ninafanyiwa, hataki kumsikiza. Anasema fanya vile mamangu anafanya nini?
Amesema.
Amesema. Unapata mtu anakufa tu. Kuna clip ingine niliona, sijui kama mliona ikicirculate. Kuna pastor fulani walikuwa wanasema pastor wa SDA alikuwa anamtesa mke wake. Mliona hiyo kitu mahali? Hakikuwafikia. Hiyo kitu ilikuwa mbaya. Msichana huyu akitoa hiyo
ushuhuda.
sijui niite ni ushuhuda ama ni nini, ilikuwa kitu mbaya. Anasema alijaribu kumfunika mpasta. Anasema mume alikuwa anamuita the man of God.
Huyu wa Nyanza.
Alijaribu kufunika the man of God. Akajaribu, unajua mpaka yeye mwenyewe akawa depressed. Anasema anamchapa literally. Unajua kumchapa? Hata picha nilikuwa nayo ni vile hiyo clip sijui kama iko. Alikuwa amefura uso hivi. Na amemchapa Friday.
Na kesho ni Sabato.
Kesho ni Saturday.
Tunaenda
Na anamwamsha waende church.
Sasa chache
Ati unauliza church wapi?
SDA.
Si hata wanaenda. Akifika hapo tena anasema
Nilianguka.
My wife asimama asalimie.
awasalimie.
sio my wife, my queen,
Oh.
Yes.
the mother of my children. Asimame afanye nini?
Asalimie.
Asalimiane.
Huyu ambaye ako na vichwa mbili, moja kichwa kubwa na kidogo hapa.
Amefura hivi. Unajua mama siku hiyo, the guy alisimama siku hiyo akawave.
Aliumia.
Akasema mnaona leo hana furaha, anaumwa na kichwa.
Aliumia.
Simame kusalimiana.
Yule msichana kusikia hivyo, badala aanze kulia hapo ndani, akawa na excuse, akatoka akaenda nje. Hapo kwa kanisa nje kulikuwa na mti, akalala chini hapo. Anasema mchungaji huyo alihubiri siku hiyo hadi akaita mwito na watu wakafanya nini?
Wakaokoka.
Sijui kama waliokoka mbele.
Na inawezekana.
Wanaokoka.
Lakini huyo msichana aliteseka ile kuteseka, nakwambia. Ukisikia hiyo story vile anaitoa, ukiwa unashindwa kuelewa kweli. Mimi nilikuwa nauliza watu, huyu ni anaitwa ni the man of God, ni shetani mwenyewe ama ni nini? Maana zile vitu ukisikiza anafanya ni shetani mwenyewe, shetani ndiye anaweza fanya hivyo. Alifanya vituko mpaka alikuwa na mimba ikatoka ikiwa na 6 akiwa Lakini mtoto ako hai, katoto kasichana. Maana alimgonga akaangukia mti, akawa affected, wakakuja fahamu zikarudi akiwa hospitali. So kuna watu wanafanya vituko. Mtu kama huyu vile alinyamazia, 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 ilimletea shida. So kuna mambo mengine ni vizuri ufanye nini? Useek for support. Angalia rafiki. Kama family members kuna wale wanaweza kukusaidia, ongea na wao. Lakini huyu mwanaume alikuwa amepoison hata wazazi wa msichana wenyewe. Mpaka wakabelieve yale anawaambia. Alikuwa narcissist. Unasikia watu wanaitwa narcissist. Ni Rose, tuko na wao na tutaishi na wao milele. Kila mtu hapa vile tuko hapa, sisi wote tunahusiana kwa njia hii ama ingine. Kama wewe ni umeolewa juzi, uko na in-laws pande zote. Kama wewe ni mkubwa umezaa, wewe uko na in-laws wako na bado utakuwa na wengine wa watoto wa nani wako. Si unaona hiyo chain inaendelea na inaendelea na inaendelea. Tunaambiwa tutafute njia ya kukaa na nani? Na wao. Maana hawa in-laws ndio wameleta shida kubwa katika ndoa zetu. Tujue vile tunakaa na wao. Tuombe Mungu atusaidie na atupe uwezo wa kukaa na hawa watu. Wengine ukweli ni wale hata unashindwa kukaa na wao, lakini kupitia kwa neema ya Mungu tunakaa na nani? Na wao. Na hakuna vile utawaepa, lazima tukae na wao. So long as tuko hai, tutakaa na nani? Na wao. Mungu atusaidie tuone. Na wale ambao tuko kanisani, ukweli, kama ni watoto wetu ambao ni wasichana, usiambie msichana wakikuletea upuzi rudi kwangu. Hapana, tuwapeleke, tuwaelekeze kwa njia nzuri vile wanakaa na wake wa nani, wake zao, wakwe masemeji wao. Na kama umeletewa, wale ambao tuko hapa, ninaongea kwa wale ambao tuko hapa, wao wamekuwa makolera. Kama umeletewa, kaa na huyu kama mtoto wako. Tukiheshimiana hivyo tutapata na wale wa kanisa tungebadilika ukweli, tungebadilisha na hata wale wengine huko nje. Mungu atusaidie na atupee neema. At least sisi ambao tuko hapa ndani tuwe tofauti na wale wengine. Nani ako na jambo before tumalize?
Mimi kitu nimekuwa nikiangalia sana sana inatu affect katika familia, hata mwanzo hii yenye umesema, I think hatujajielewa kila mtu about maneno na temperament. Temperament ina affect dearly. Unaona hata huyu mwenye alikuwa anavumilia, by the way, phlegmatic kwake hautajua shida yake hata unless maybe you be close and ametake tu time kukutrust, na anaweza kufa akiwa katika hiyo familia, kwa sababu yeye ni wale wa kuteka. Na I think kama dada yetu amesema ya kwamba yani hawezi pingana. Mkisema tuende hapa, he doesn't have no. Ni tuende hapa. Lakini inamuaffect kwa sababu hapa mahali tunaenda, I'm not willing because of temperament yake, ana ile confidence ya kwamba I can say no. Unajua kama kwa Eric ukimwambia tuende hapa, na hata hiyo maneno ya kwamba mimi Ama father in law ama mother in law amenitusi, it doesn't affect me. Lakini phlegmatic na choleric, it matters a lot. Ataichukua in a serious note na ataichokora kwanza. Kwa nini akaniambia mimi? Kwa nini ni mimi? Aichokora at the end of the day. Yes, of course, venye tunasema ya kwamba uvumilie, unajua kama unasema anyway, choleric yeye ukimtusi ama sanguine, hata yeye mwenyewe alitusiana, akumbuki alitusiana, na hiyo haimuhusu. Lakini melancholic na phlegmatic, au hiyo kitu inawaumiza kabisa. Na ninaomba tu ya kwamba tungekuwa namna ya kusoma tabia zetu sisi, alafu usome na tabia ya huyu mwingine, inakaa at least inakumove karibu so that to understand how you will deal. Kwa sababu ukiambia melancholic ya kwamba ukitusiwa vumilia, kwa mfano my husband is melancholic, he will take it serious hiyo kitu, eh? Seriously ya kwamba hii kitu tuseme ukweli mahali hiko tusoro.
Sasa simuongee kitu tunasikia wengine milangoni.
Ah,
Sasa hiyo sisi hatujui.
hiyo mnyama ni tabia ya mtu, ni character ya mtu. I think waliita majina ya hiyo yani tabia tofauti. Kuna wale wapole, kuna wale wenye hawana no, hawana yes, sasa wakaita hiyo. Na wengine wale wenye wanataka iende straight. Kama ni mother in law amenitusi, nafaa nijue kwa nini tulienda hapo kunitusi mimi. Umeget hiyo? Sasa watu kama hao kuwaambia ya kwamba kanyagiriria ni ngumu. Na maybe yeye hajijui, lakini ajijui ya kwamba mimi niko hiyo tabia yenye ninataka nijue kwa nini nimetusiwa. I think sijui kama kiongozi tutaweza saidia na aje hapo sasa.
Sasa kusoma ni vizuri kusoma.
Na tu
Unasoma nani? Unasoma the in-laws.
Nijisome mimi ama nisome hizo maneno na tabia na behaviors zake, so that wakati unajua tunaongea, maybe mimi venye nina behave hata mimi mwenyewe sijijui nina behave aje. Maybe watu wanakuambia huyu ako arrogant, lakini ni kama ni hiyo tabia na hujajijua venye utajicontrol na venye utacontrol hao wengine. Ukijua venye nitajicontrol mimi, nitajua venye nitacontrol hao wengine.
Asante. Ameongea hiyo melancholic sijui nini phlegmatic, hata wengine wameshangaa hiyo ni mnyama gani. Lakini kwa ufupi kuna ile nikisema nature si tunaelewa hii.
Kama personality,
Eh? Kuna wacha niite vile mtu amezaliwa. Kuna wale wanazaliwa wakiwa wapole, kuna wengine wanazaliwa wakiwa hizo hazitoki, but you can improve them.
Yes.
Hizo ni ziko hapo, but you can work on them. Ufanye nini? Usiimprove ndio maisha ifanye nini? Iendelee. So ndiye alikuwa anataka kusema ni vizuri, na sasa itakuwa ngumu kwenda kusema.
Kudili na hao wengine. So wale ambao tumeelewa hizi vitu, situfundishe hao wafanye nini? Waelewe. Unajua shida wale ambao tumejua siku hizi hata mambo na hawa na kufunza vijana yetu sijui ilipoteleanga wapi. Si kama sisi tulilelewa lazima tungepitia hii panaitwa counseling. Siku hizi hakuna. Watu wanapatana, unasikia harusi iko kesho. Na hiyo maneno inafanya nini? Inaisha hivyo. Sasa watu wanakutana, wao hawajui wao ni akina nani. Na wameingia katika nini?
Ndoa.
Ndio. Wana kila kitu ni mnyama, ni ndovu wamekutana nao huko. Sasa ni kung'ang'ana na hiyo. Ndovu ikuue ama ufanye nini? Ubaki hapo kama uko liwenje. Umeumia umia hapo. So mengine sasa kama imetupita, sijui niseme nini ukweli. Ni neema ya nani? Neema ya Mungu. Lakini tukumbuke hao watu tutakaa na wao mpaka Yesu afanye nini? Kama hatujakufa, si ndio?
Kweli.
So wacha tujifunze kukaa na hao watu. Na Mungu atatufungulia njia na kutupea neema tujue vile tunakaa. Kuna mtu ako na jambo tukitoka hapa? Kuna mtu ako na jambo?
Niko na swali.
Uliza.
Nina rafiki ambaye alipooleka akapatana na situation ambaye hiyo conflict between the sister-in-laws, brother-in-laws. In fact ilienda hadi ikakuwa brother-in-laws because ilikuwa like the brother-in-laws wanataka kuchukua kile ambacho, okay, yeye mwenyewe anahitaji jambo fulani. For example, alikuwa anahitaji kitu kama laptop ya mume wake atumie. Mume wake naye anamwambia kwamba nenda ndugu yangu akupatie ufanye nini, ukaitumie, na ni ya mume wake.
Na ni ya mume wake.
But sasa since walikuwa wamezoea ya kwamba fulani anaweza chukua na fulani anaweza chukua at any time, ikawa like sasa huyu amekuja akileta nini these wrangles. Hadi mother in law naye kuna yale ambaye anaziongezea pale. To make it worse, sasa mume anamgeuka, anamwambia wewe ndio kichwa ngumu, hujaweza kufanya yale ambayo wanastahili kufanya, na sasa wewe ndio uko na maringo katika boma yetu. In such kind of a situation, si ati kwamba mzee amekuunga mkono, si ati kwamba umefika pale umekuwa foreigner. Yule ambaye alikupeleka pale in the first instance, umejipata ya kwamba ameungana na wale wengine against you. Katika situation hiyo utafanya nini?
Ameuliza swali. Tulisikia? Mume amemgeuka, amekuwa pande ile nyingine. Sasa wanampiga vita kuja hivi. Na si ati yeye ako na makosa. Anaona wao wamekuwa familia, anataka wa protect vitu zao labda, si ndio? Kuna moja ambayo sikuisoma inasema wakati wote wale ambao ni wanandoa tujaribu kwanza kupatana. Tukipatana sasa itakuwa rahisi kukaa na masemeji. So sasa wewe kabla hujaenda na huko na hao wengine, fanya vile uwezapo kwanza kuwin na kuelewana na nani na huyu.
Ndio.
Sasa saa zingine mimi huwa nashindwa. Sijui ni watu tunaoana kama hatujuani ama ni nini. Juu huyo mtu si mlielewana kutoka njiani. Ni mbona mfike huko akugeuke kweli? Na sijakataa wanageukanga. Ndio maana najiuliza ni nini inakuja inafanya nini?
Imegeuza
Ni nini nawageuza? Maana nyinyi wawili mlipendana na mkasema mnaenda kujenga nyumba ya nani?
ubaya.
Yenu. Lakini mkifika huko anakaa huko anakuachia sasa unakuwa kama ball. Unapata kiki kutoka hapa, ni kama kiki inarushiwa, ball inarushia mwingine. Naye anakukiki narushia mwingine. Mpaka unashindwa unafanya nini? Unaenda wapi? So nyinyi wawili work on your relationship first. Mkielewana sasa ndio mtadili na hayo mengine. Jua shida ni gani? Kwa nini alitoka hapa akaenda kuungana na nani? Na wale. Lazima utafute the root cause ya hii mambo yote. Maana mtu hatatoka out of the blue afanye nini?
Kama mlikuwa umeelewana, unless mlikutana Facebook mkaoana, hiyo hamjuani.
Shida inatoka za zile mambo yanazunguka hivyo.
Yes. Mm.
Mother in law anatoa maneno kutoka kwa sister in law wake, brother in law labda hiyo laptop ilileta shida katika ile boma, ikafikiwa kwa mother in law, ikafika kwa father in law. Sasa wewe ndio umekuwa kijana akaitwa sababu yeye ndiye mwenye boma ile, akasomewa yale ambayo bibi yake amefanya nini, ameyafanya.
Mm. Mm.
So katika muktadha hiyo, naye kijana akaona enyewe bibi yangu kuna nini makosa.
Na shida.
Na aliona ulikuwa na makosa na wewe kweli kuna makosa.
Ukweli ni kwamba hakuna makosa, ile tu ya kwamba kumuuliza mwenzi, okay, brother in law, ninahitaji ile kitu fulani niitumie, nitaichukua lini?
Mm. Mhm.
Naye anachukua maneno kwa mama, amekuja anahitaji sijui nini. Sister in law huyo mwenye alipokea hayo maneno, naye anarudi kwa mama, naye mama anaenda kijana ama warudi kuita father in law.
Kuja kuchukua.
So unapata huyo the lady anapata peke yake, ako peke yake, hana mtu wa kumtetea. So katika familia ile hadi unaona anaona kana kwamba sasa mimi nitakimbia kwa nani?
Asante, ameliweka vizuri. Ehe.
Nafikiri zamani yangu ambayo sio zamani sana, tukiwa huu umri wa tumebalehe tu, ni wakati tuko karibu kuoa. Mara nyingi kuna jambo lilifanyika, na hata leo nafikiri mambo kama hayo yanafanyika, kwamba hawa vijana wakubwa ambao siku hizi tunaita young adults wanaambiwa ni workshop nini, tembea pale wale young couples.
Mm.
Na personally nimekuwa na mzigo sana kwamba hawa vijana ambao ni young couples wanaambiwa nenda pale, tunawanyima fursa nzuri sana ya kujifunza uhalisia wa ndoa. Wangalikuwa miongoni mwetu watu wazima hivi tunapoongea kidogo, anaweza toka utoto kidogo kwamba hey, kumbe hivyo ndivyo kunaendanga, ili wanapoendelea katika mahusiano yao pale na mchumba, angalau anaweza kuwa na swali la kumuuliza mambo kama hayo, nyumbani kwenu kuna kuwaje? Maanake kuna mahali kidogo amesikia vile mambo huwa.
Mm.
So wakiwa very green pale, kila kitu ni sweet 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 sweet. Wakiwa njiani ni sweet sweet, hamna majukumu, hakuna sabuni ya kununuliwa pale ndio kuwe na changamoto, hakuna sijui nini ya kuombana, kama itakavyokuwa pale nyumbani katika uhalisia. Sasa wakifika inakuwa kwamba sijui kama ni nani alisema miaka 7 ya kwanza ndio ya kujuana na kufanya adjustment. Wameingia pale, they are quite green, ndoa yenyewe ni kitendawili, wao wenyewe ni vitendawili kwa one on to another. Changamoto kama hizo zikija, inakuwa ni rahisi sana, disappointments zinaingia. Msichana alitoka akijua this is my king, nikifika pale I'm covered. Kumbe kufika anagundua huyu jamaa hana usemi huko nyumbani. Ile heshima ikianza kupungua kidogo, labda before wafike kuelewana, wanasambaratika, changamoto zinawatatiza. Nafikiri cha msingi kabisa ni kwamba tuwape fursa kabla hata hawajaingia katika ndoa yenyewe. Mara nyingi nakumbuka tulipoanza maisha na mke wangu, nilimwambia kwamba kanisa letu lingaliuchukua ule uzito tunautia katika weddings, tuutie katika mafundisho ambayo wanaita kuwafunda wale wadogo ili wakaelewa ndoa ndio nini. Nitafurahia sana tukiwa hivi tunapita, tunaona magari zinapita na balloons, kisha nina remark nasema hawa I wish wamepata mashauri ya kutosha. Kipindi fulani ameni question like, na wewe msimamo wako ni upi na weddings? Lakini hatimaye alifika kuelewa kwamba kweli kile hata leo hii nafikiri kanisa letu tunapungukiwa kidogo kwa mtazamo wa kwangu ni ku-equip our youths with the real truth what marriage is about. Mfano ni sawa na huo niliousema, nendeni pale mwalimu wenu ndio huyo, nenda pale akawafunze, na ikawa kwamba ule uhalisia hawajaupata. Nafikiri wakiupata haswa kutoka kwetu, mifano halisi kama hivi tunavyozungumza, wanaweza kuwa wamejiandaa kwa mambo mengine zaidi.
Umesema vyema bradhangu, lakini hujamjibu. Yeye ako pale ndani sasa,
Naam. Tatizo kubwa pale ni kwamba huyu mume ambaye aliyemuoa hakuelewa ama kuna jambo hajalielewa.
atasaidikaje sasa?
There is a verse you read us kwamba mwanamume atawaacha nani?
Wazazi.
Wazazi wake na atashikamana, we cleave to his wife. Mwandishi yule, mimi tafsiri ninayoipata ni kwamba before nioe nilikuwa ninapokea directions from the head of that family ambaye alikuwa ni my father, kusema kesho tunaamkia shughuli ni hivi, wewe shika pale, hakuna maswali, ndiye baba amesema. Na Mungu amekusudia ndoa iwe na that kind of a structure. Ile siku niliyooa, mke alipoingia kwangu alitarajia kupata masharti kutoka kwa nani? Kwangu, directions of that home, the head of the family. Na hivyo basi mashauri yanaingia kwamba wewe unataka kuoa, itabidi umeachana na wazazi wako ushikamane na mkeo. It's a new unit beginning. Huyu jamaa, na kwanza ukiangalia mfano ni laptop walikuwa wanang'ang'ania, ni vitu ambavyo ni vidogo sana, ukiviangalia kwa jicho la utu uzima utasema kweli hakikuwa kitu kinachofaa kuwe na mfurugano wa namna yoyote. Hivyo ukiangalia the nature of the conflict in itself, you get to know, unafika kuelewa kwamba hawa ni watoto waliooana, lakini wakiwa pale maisha imeanza tayari. Maandiko pia yanasema hakuna kudivorce, hakuna kuachana, mshaingia labda katika maombi na ushauri. Hakuna wakati mashauri yatafika kwamba imefika mwisho. Kila siku tunaendelea kujifunza. Huyu anafaa kuongeleshwa kwamba ikiwa imefika pale, wewe mwanamke na hekima za kwako, let the laptop be. Utakuja kutafuta fursa, wewe na mumeo muongee, afikie kuelewa kwamba kweli huyu ndiye mke wangu, anafaa kukua kibao mbele, hawa ni mandugu zangu, ni wa muhimu kwangu, lakini sasa mke ni part of me. Probably that way huyu mwanaume anaweza kushika network kidogo, lakini kwanza kuwe na mashauri makubwa katika the couple.
Asante. Kile ambacho sana sana kinakoza huyu, unajua naye amejaa, anaona wamefanya nini,
Wamegang.
na sasa yeye mimi ningesema cha muhimu kwanza ni vizuri kunyenyekea. Unyenyekevu unalipa. Yeye akiona wameenda hivyo, arudi wapi?
Chini.
Arudi chini. Akienda pale chini, mwanaume hata kama alikuwa huko juu, atafanya nini? Atashuka. Na watakutana hapo. Wakikutana sasa, Saida amerudi chini, wataongea. Na wakishaongea, sasa itakuwa rahisi kumfanya nini? Kumwambia ukweli. Ni vizuri kuset boundaries ile ambayo tulianza nayo. Vitu zetu wacha ziwe za nani? Zetu. Ama ni vizuri ningejua kama si vizuri niende kufanya nini? Kuomba hapo. Unaona? Lakini huyu naye akiwa huko anasema, hey, wamegang, nitafanya aje? Ndio tufanye nini? Guy, hiyo sasa hakuna mahali itafanya nini?
Imekuwa vita.
Itakuwa vita ama ni kuachana wataachana?
Ni kuachana.
Hey, ni kuachana. Kwa hivyo mimi ninajua wakati wote ni vizuri kujishusha. Na ukijishusha utakuwa you are not a weakling. Unajua saa zingine huwa tunafikiri ukirudi chini umekuwa nini? Weakling. Lakini hata ndio maana nilikuwa nasoma asubuhi nikisema miguuni pa Yesu, unajua ni huko chini, si ndio? Lakini ndipo mahali pako haya zaidi kuliko kwingine kote. Maana wajishushao watafanya nini?
Watainuliwa.
Watainuliwa. Hiyo ndio tunasahau peke yake. Wakati wote kama kumekuja conflict ama shida katikati ya sisi wawili ambao ni wanandoa, ukiona mmoja ameenda, unajua sasa mkienda wote juu hakuna mtu anataka kushuka chini. Hakuna mahali mtaenda, ni kucrash na hiyo imefanya nini? Imeisha. Yesu mwenyewe alikuwa mnyenyekevu. Wacha tujifunze kuwa nini? Wanyenyekevu. Mambo mengine itakuwa rahisi. Hata mtu akikuita mjinga ati umenyenyekea, si wewe umeachieve your goal. Utaitwa mjinga lakini umeachieve nini?
Wewe unajua ni
Hey, kesho na kesho kutwa ume save ile ambayo ingeharibika. Kwa hivyo ningeomba Mungu atusaidie, tupe neema pale ambapo tunaweza tufanye, na peke yetu hatuwezi.
Hatutaweza.
Ndoa ni takatifu, na Mikononi mwake ndio inafanya nini? Inatoka. Inatoka mikononi mwa nani? Yeye ndiye anajua kuitengeneza, maana yeye ndiye alianzisha, yeye ndiye mwanzilishi wa nani? Wa ndoa. Nani ako na manual?
Yeye mwenyewe.
Ndiye ako na manual. He is the author. Yeye ndiye kila kitu. Ikiharibika, rudishia yeye afanye nini? Ni Mungu atubariki jameni.
Amen.